Mimi pamoja na wewe kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukawa tumeuona mkono wa Bwana katika maisha yetu ukitutetea kila inapoitwa leo. Na uzuri Mungu kuna mambo ambayo anayafanya na wala pengine hakutangazika kwamba amekwisha kukufanyia kwenye maisha yako, ila unakutana matokeo ya kile ambacho amekwisha kukifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu katika kile ambacho anakifanya na tumeuona mkono wake. Na waza kama ingekuwa wiki mbili tatu, kama unakumbuka, tulikutana na yule dogo ambaye tulisoma story yake, ana tatizo katika mfumo wake wa kupumua. Kwa hiyo anatumiaga oxygen, anatumiaga umeme, na umeme kama ukisumbua anakuwa na mtungi wa gesi. Tukawa tunawaza siku kama gesi yenyewe imeisha, amepata changamoto, atakuwa anafanya nini? Lakini wewe unatembea, hauna mtungi, hauna hata kichupa kwa ajili ya kuongeza uzima ama afya uliokuwa nayo. Hakika tumeona mkono wa Mungu katika maisha yetu. Asubuhi ya leo kama kawaida ndani ya Chomoza Clouds TV niko na Dr. Elie kwa ajili ya kuzungumza mambo machache asubuhi ya leo. Tutakwenda tukijadiliana mpaka pale ambapo tutakuwa tunaweka nukta siku ya leo. Karibu sana Dr.
Asante sana brother.
Habari ya asubuhi.
Namshukuru Mungu tuko salama.
Habari ya familia.
Salama kabisa, Bwana yu mwema.
Amina. Karibu sana.
Asante sana brother. Na kwako salama?
Mungu ni mwema sana. Salamu zako nyingi nyingi kutokea Mwanza.
Okay.
Nilikuwa Mwanza. Mwanza nakusalimia sana.
Hongera.
Nilipata wasaa wa kukutana na watu wawili watatu na wako tayari sasa tutoke hapa tukafanya kipindi hiki live kama tufanyaga Arusha, Dar es Salaam, sasa tukawa tukwenda Mwanza. Na wenyewe wanahitaji, wasema sisi mtuambie kinachohitajika, tuko tayari kwa ajili ya kuaccommodate ili jambo hili.
Okay. Okay.
Sisi tunasema muda wa TV ule mna stopwatch mmemkataza, huwa hatutaki. Aje hapa aseme jamani, leo nimeongea nimechoka, labda nitaendelea tena kesho. Kwamba if it takes 4 hours, 3 hours, sisi tutakaa tusikie topic ambayo tutakuwa yuko tayari kuzungumza nasi, tutakuwa kama basi gani rudi Dar es Salaam, tutengeneze logistics, tuangalie tarehe, au sasa tunafanyaje kati ya Chomoza pamoja na timu watu wa Mwanza.
Yeah.
Kwa hizo ni salamu zangu fupi kutoka kule Mwanza.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana brother. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza kutoka kwake. Kumbuka last time tulikuwa tunaongelea pineal gland. Hapa tulisema ni jicho linaloona, na tukisema ni hekima haswa katika maisha ya mwanadamu. Mtu yeyote ambaye ni mwenye akili, ambaye ameangaza katika sekta ya akili, mwanga wake unaashiriwa kwa hekima. Na mara nyingi tunaongelea neno hekima, lakini ikifikia wakati wa practicality ya hekima inakosekana. Kumbuka pineal gland hapa ni karibu na kifalme moja kwa moja. Mtu yeyote ambaye amerejeshwa katika mkao wake wa utawala kama mfalme ni yule ambaye ana hekima. Aweze akawa maisha yasiyo na maana, maisha yake yanarejeshewa maana. Aweze akaondoka dunia hii bila kuacha vya kukumbukwa, na aweze akafutiwa umilele wake. Ndio maana hata Roho Mtakatifu anapokuja katika kanisa, karama ya kwanza anayoleta ni neno la hekima. Karama pili na neno la maarifa. Tatu imani. Na baada ya hapo analeta uponyaji. Na maana hekima ikiwepo, anaanza kufungua maarifa, anaanza kuelekeza kabisa imani itakuwepo. Imani yenyewe sio kuamini, bali imani. Imani sio kitenzi. Kuamini ni kitenzi, lakini imani sio kitenzi. Ndugu mtazamaji, tuwe makini. Kuna maneno labda sisi hatujaweka sawa kwa lugha za kwetu, lakini kuna neno belief na neno faith, ni maneno mawili tofauti. Belief ina verb yake, the verb kitenzi to believe, lakini faith hakuna verb to faith. Imani sio kitenzi, ni quality ambayo inazalishwa na muhusika mwenyewe, sio effect, sio effect, ni cause.
Ndio.
Imani ni sababu, lakini belief sio sababu.
Kuamini kunasababishwa.
Yes, kunasababishwa na mambo ambayo uwezo kaya justify.
Okay.
Mambo ambayo kwa mfano mtu akisema maisha yako yana shida, ni nguvu za giza.
Ni belief hiyo, sio faith.
Kwa hiyo unaamini kwa sababu huwezi kujust.
Uwezo ukaijustify, mtu akwambia ni nguvu za giza zinanishambulia, ili debate ishie pale pale, tusiendelee kwa sababu hakuna maneno ya kujustify.
Inabidi uamini.
You see that?
Okay.
Na vyote Mungu anavyovifanya vinakuwa dhahiri. Labda ilikuwa kigezo, sometimes tunasema Mungu akifanya vitu vyake vinabaki hivyo hivyo, wewe amini tu, amini tu. Lakini tunaona anga, tunaona nyota, tunaona mwezi, tunaona na jua na maji tunayaona, lakini ijapokuwa hatuwezi kujustify, lakini ni fact kwamba maji yapo.
Maji hapo.
You see, mambo yote Mungu anaofanya, ndio maana kuokoa watu katika dunia hii, Mungu alikuwa anawatuma watu wenye miili sawa na sisi, ili isiwe kwenye abstract. Mitume alikuja, manabii alikuja, Yesu alikuja, ina maana alikuja kwenye mwili kabisa, ili isiwe abstract. Ndugu mtazamaji, hekima ni nyeti katika maisha yako. Tulisema sababu kuu na kusudi kuu la hekima ni wewe kujiona. Ukishajiona utaweza kuwaona wote, kwani tumeumbwa sawa. Lakini leo tunaongelea kigezo cha kutengeneza recontextualization ya maisha, yaani kujirudisha kwenye taswira yako.
Hiyo nini?
Ili ujione, inabidi urudi kwenye context.
Okay.
Kwa mfano, watu wote waliokufa katika familia yako, wa karibu na wewe, uliokuwa na wafahamu na kadhalika, ili wakumbuke, inabidi waweke kwenye context, katika taswira fulani.
Katika taswira.
Usipomweka baba yako kwenye taswira, uweze kumkumbuka.
Ndio. Nimemkumbuka sana baba, lakini kumbe kuna taswira huko.
Kuna context tumetengeneza kwamba siku alikuambia hiki, kuna siku kulitokea hiki, kulitokea kile. Unamrudisha kwenye context. Unapomweka baba kwenye context, moja kwa moja unaweza ukakumbuka. Na hekima inafanya kazi zaidi, Brother Sam, katika mrejesho wa kumbukumbu zetu, kumbukumbu zinavyofanya kazi, kwa sababu hekima ni zao la mafunzo na mapito.
Okay. Hekima ni zao mafunzo na mapito.
Ni zao la mafunzo na mapito, yaani ulioyapitia, uliojifunza. Ndio maana mtu mzee analazimika kutarajiwa kuwa na hekima na sauti yake inasikika kwa sababu amepitia mengi. Ina maana anatarajiwa kwamba amejifunza mengi. You see, now tunapoongea hapa, ndugu mtazamaji, tukumbuke daima, Brother Sam Sasali, kwamba mtu anayejiona mwenye hekima anajiona kwa kusudi la kuwaona wengine, ili atengeneze empathy, ile hali ya kujiweka kwa nafasi ya wengine.
Sawa?
Anaondoka katika mkao wa kuwa judgmental, anaondoka katika mkao wa kuwa mlalamishi, kwani anajiona. Context ya maisha kwanza, ndugu mtazamaji, nabii turudishe context ya maisha. Context. Tunapoongelea context, tunaona pretext, tutatafsiri kwa kadri ya uweza. Kuna pretext, kuna text na kuna post text. Na kama phrase, kama sentence, tunaona sentensi kwa Kiswahili, sentensi kwa Kiswahili tunaona subject, tunaona verb na tunaona object.
Sentesi.
Ndivyo hivyo na context inavyotengenezwa. Context ya maisha inabidi uelewe kwamba kuna pretext ya kwako. Hata mtoto aliyezaliwa leo, kabla maisha yake hayajaanza kuandikwa, alikuwa tumboni, ni pretext.
Ndio. Afrika yenyewe sasa.
Baada ya atuongelee pretext, tunasema pretext, ina maana kinachokuja kabla ya maandiko, pretext.
Kabla pretext,
Na baada ya hapo kuna text, baada ya text kuna post text, ndio inaoleta conclusion, summary.
post.
Na mara nyingi watu wengi post text yetu inakuwa siku ya kifo, wakati wa eulogy. Watu wanakuja kuongelea post text yako, pretext yako na text ya maisha yako. Kifupi, umeishi miaka 80, wanakuongelea kwa dakika 2. Na wanapoongelea kwa dakika 2 watu wazingatie hata chochote cha kukumbuka. Leo ukitaja jina Mwalimu Nyerere unajua baba wa taifa Tanzania. Ukitaja jina Steve Jobs unaona Apple. Ukisema Muhammad Ali unaona box. Ukisema Mtume Muhammad unaona Islam. Ukisema Buddha unaona Buddhism. Ukisema Yesu unaona Ukristo. Ndugu wewe, watu wakitaja jina lako wanaona nini? Ina maana pale unapata picha moja kwa moja kwamba maisha yako hayako ndani ya context.
Yes.
Kumbe. Okay.
Hata wanamuziki, ukitaja jina la mwanamuziki fulani hivi, mtu anaona moja kwa moja na kazi anayofanya. Lakini leo tunakuwa so idle kwa sababu context haieleweki. Tutaiongelea kwa lugha nyepesi sana, ndugu mtazamaji, ili upate picha ya kurejesha hekima maishani mwako. Mtu mwenye hekima ndiye anayekuwa established kama Yeremia 10:12 inavyosema. Mungu aliestablish dunia kwa hekima yake. Cha kwanza inabidi uelewe structure ya phrase, ya sentensi. Kwanza subject, muhusika, mtendaji. Sam Sasali anafundisha redioni. Sam Sasali ni mtendaji. Kufundisha ni kitenzi. Ni matendo, tuseme kitenzi ni verb, alafu redio ni object. Watu wengi katika dunia hii leo kama subject hatupo. Mungu alipotuumba, jaribio la kwanza Mungu alifanya ili hakiki kwamba amefaulu kumuumba mtu ni kumpima hekima.
Hili jaribio la kwanza kabisa.
Alimuletea wanyama, aangalie atawahitaje.
Hekima ikatumika.
Hekima inatumika pale kwa sababu ni uwezo wa kutambua tofauti. Na tofauti sio kati ya watu wengine, vitu vingine, lakini kati ya wewe na vinginevyo.
Okay.
Na mwisho wa siku Adam akuona wa kumfanana yeye.
Alitambua tofauti ya yeye na
Tofauti kati ya yeye na wanyama na miti na vitu vingine.
aliona hiyo tofauti.
Aliona hiyo tofauti. Na maana Adam alikuwa ndani ya context bado. Ndio maana vizazi vyote vijavyo Adam ataongelewa, kwa sababu alikuwa ndani ya context pale bustani mwa Eden. Hawa alipokuja Adam akaona huyu sasa ni mimi. Kilichotokea pale, Adam alijiona kwa sababu alitambua yeye ni nani, ana tofauti kiasi gani. Nayo ndugu mtazamaji, maisha yako yasipokuwa katika context ni easy kuwa brainwashed. Leo tunaongelea watu wako brainwashed and so on, wanaendekezwa vibaya mno. Hadi Mungu anapokaa kwenye kiti chake cha enzi anatutizama, Mungu anashangaa, haelewi. Bahati mbaya hajatuumba kama maroboti ili awe anatuendesha kule kwenye vituse tu. Alituumba kwa uhuru wetu.
Kabisa,
Mtu yeyote ambaye hayuko kwenye context ya maisha hajaanza kuishi ipasavyo, kwani anashindwa kujiona. Inabidi urejeshe mkao wa kuwa subject. Mtu yeyote ambaye ameangaza katika mwanga wa akili na amefunguka katika hekima ni yule ambaye anaelewa kwamba mtendaji ni yeye.
na sio mwingine.
Mtu yeyote ambaye anakaa katika mkao wa hekima ni yule ambaye ameelewa mtendaji ni yeye, kwamba mimi ndimi mtendaji. Matendo yote yanayotokea mimi niko responsible, na mazao yote yanayokuja mimi niko responsible, ndio mtendaji.
Okay.
Unajua Brother Sam, ili urekebishe maisha yanyooke, usijiondoe, kwani unayaishi wewe.
Ili ufanyaje hapo?
Ili urejeshe maisha yakae kwenye taswira yake, mustakabali yenyewe, usijiondoe.
Nisijiondoe katika.
Usijiondoe kwenye maisha yenyewe, kwani mtendaji ni wewe na muhusika ni wewe.
Ndio. Ndio.
Ukae kwenye maisha yako. Mwenye hekima anayejijenga katika hekima. Leo ukichukua hatua tu, masomo haya sio historia, sio hadithi. Chukua hatua ndugu mtazamaji, utaona mazao yake. Tunaongea na wewe, Mungu ametujalia kuwa na hekima. Na hekima hiyo ni kwa sababu hatukujiondoa katika taswira ya maisha. Tumepitia mengi, watu wanaosema mema na mabaya. Leo na concept hiyo sijawahi ipata picha vizuri, japo kuwa ilitokea bustani mwa Eden, tumeing'ang'ania tu, tunaona mema na mabaya, mema na mabaya. Kumbe uwezo kaondoa kuseparate mema na mabaya.
Kabisa. Huwezi.
Utaseparate vipi? Mungu mwenyewe alisema, amwambia Nuhu, wakati wowote majira yatakuwa yale yale, usiku mchana. Unaona eh? Sasa una hemisphere ambao ni left na right. Ina maana kama ulivyo pale, watu wangesema, wanasema negative and positive. Kuna self help books nyingi zinatoka sasa hivi, inaonyesha kabisa watu wana matatizo kiasi gani katika sekta ya context ya maisha. Mambo mengi yanaongelewa kumsaidia mtu ajione, ajidiscover, ajigundue, lakini still watu hawajigundui. Na ukiwa unafundisha namna hiyo pia inakuwa changamoto.
Ili wafundishe watu vizuri, inabidi waondoe kwenye context ya maisha yao.
Ambapo haipaswi.
Haitakiwi, ni ulaghai.
Mimi ndo mtendaji
Ni mtendaji unamuondoa vipi? Kwa mfano unamwambia mtu Mungu atatenda, wewe usio na wasiwasi. Mungu alimwambia Musa kwamba mwambie wana wa Israeli wakae kimya na wataona deliverance ya Mungu. Lakini walifika pale wenyewe, Mungu akuwabeba na farasi za kiroho. Walifika mbele ya bahari ya Shamu wenyewe, lakini uwezekano wa kuvuka hawana mtumbwi, hawana boti. Sasa Mungu inabidi afanye, lakini hakufanya pia hivyo hivyo. Musa alitakiwa apige fimbo. Wakati wowote Mungu anafanya kwa mtu.
ili jambo litokee.
Yes.
Okay.
Na Mungu anapomtuma mtu, anamtuma ili lengo kuu ni kutengeneza context. I'm going to give you an example. Buddha alizaliwa kama mtoto wa mfalme, alikuwa prince. Unajua hilo lakini. Buddha alikuwa prince, lakini akataka akufurahia mateso ya watu, akaondoka nyumbani kwa ufalme wa baba yake, anaenda kuteseka na maskini mtaani, ili aanze kupata mbinu, afundishwe na umaskini kuzuia shida za watu. Ndio maana Buddhism lengo lake ni kufight against pain, pain isiwepo. Islam, Mtume Muhammad alizaliwa katika mazingira ya vurugu, amani haikuwepo. Ndio maana Islam ni amani, ndio inakuwa inatangulizwa. Yesu amekuja, ameleta upendo, anakusanya sheria zote zio upendo. Lengo kuu la watu wote waliotumwa na Mungu, lengo kuu lao lilikuja kuestablish mambo ambayo hadi leo sisi tunapambana naye.
Wale establish
Ina maana tunafuta kazi yao. Watu hawana amani, watu maumivu yanaendelea, watu hawana upendo, tunapambana pale pale. Na maana kazi waliofanya wao tunafanya yawe leo. Wakristo hadi leo tunapigana vita ambavyo Yesu ameshapigana. Alikuja kufanya nini sasa?
kama tulikuwa tunaweza kupigana.
Kama inabidi tupigane sisi wenyewe sasa.
Tulikuwa haja msaada wake.
Maana msaada wake hatukuwa na haja naye. Tunamfanya Yesu aonekane hajafanya chochote. Sisi inabidi tuingie kwenye nyayo aliyoweka tayari njia hiyo.
Hiyo hekima sasa ipo ya ufahamu
Ndio tunaofungua hapa sasa. Ndugu mtazamaji, zingatia mambo machache tunaoongelea hapa kwa lines fupi. Maisha yako ili uanze kujengeka katika hekima, inabidi urudi ndani ya context. Ili ukumbukwe, inabidi watu waongelee neno fulani kuhusu wewe, waongelee kazi ambayo unafanya, jambo ambalo umelifanya, ili context iwepo.
kuhusu wewe. Sawa.
Sasa ili mwenye hekima anajikita kwenye sekta hiyo tu, jina lake likitajwa context, yuko ndani ya context. Manake umilele ni context tukiwa katika dunia hii.
Eh?
Yeah.
Okay.
Umilele sio kwenda moskinini, kanisani, sinagogi. Umilele ni context. Jiulize swali ndugu mtazamaji, wewe una context gani maishani mwako? Kuna watu tuna strive kwa mambo mengi, lakini context hakuna. Cha kwanza tumesema rudi katika mkao wa kuwa mtendaji wewe. Elewa kabisa matendo yote yanayotokea maishani mwako natenda wewe,
Sio mtu mwingine
sio mtu mwingine. Leo hii vigezo viko vingi. Ili mimi nitiwe moyo, niondolewe kwenye context bila mimi kujua, nitaambiwa kwamba aliyeroga maisha yangu ni Sam Sasali. Sam Sasali utaambiwa kwamba aliyekupumbazwa na usiendelee ni Dr. Elie. Ina maana mtu anayekuambia hivyo tayari amekuondoa wewe kwenye context.
kwamba husiki na sio chanzo
Wewe usiki. Sasa watu wengi, angalia sasa contradiction inavyokwenda. Unaondoka katika context wewe, alafu unasema mtu ambaye anawekwa pale, kwanza inaanzaga na Mungu. Mungu atasimamia maisha yako, na maana wewe sio mtendaji tena. Wakati Mungu alikuumba kuwa mtendaji, context yenyewe initially Mungu alimweka Adam ili atunze na kulima bustani. Maanake alimtengeneza awe responsible, a take charge, atawale.
kabisa.
Sasa Adam atakiwi kuondoka pale kusema Mungu ndio atakaa. Hata wakati wa kuokoa wana wa Israeli, Mungu ilitakiwa mwenyewe aongee na Musa, asiende yeye, amtumie Musa arudi kwa Farao, aongee na Farao ili wana wa Israeli watoke. Musa alikuwa mtu aliyezaliwa na baba na mama.
Mungu wakati wowote anataka mtu aelewe kwamba mtu ni responsible. Na Musa alikuwa representative ama mwakilishi wa watu wote. Sasa unaniwakilisha, mimi nakuwakilisha. Ukitoka nje tunawakilisha Tanzania. Ukiwa popote pale unawakilisha watu wote wa dunia. Kama tunavyoongea hapa tunawakilisha watu wote. Mungu anatusoma hivyo, akimwona Musa anamuona Israel, anaona Israeli. You see that? Sasa leo kinachotokea tunasema Mungu atasimama. Fata sasa contradiction na confusion. Ndugu mtazamaji, Mungu atasimamia maisha yangu, atanitetea. Mungu amekuwa subject, matendo yote na maana yeye ndio anafanya, matokeo yote na maana yeye ndio amesababisha.
Kabisa.
Lakini matokeo yakiwa negative, unasema mtu mwingine ndio amekaa, sio Mungu.
Wa kupigania sasa.
Yani Mungu ulimwambia Mungu akae. Sasa mambo yakiwa mabaya unaona kwamba Mungu hajakaa.
Ikafeli. Una kwako ambao unatarajia positive yatokee.
Yeah, inasemekana kiphilosophy, ukitaka jambo lisikosee lifanye wewe. Ukitaka jambo lisikosewe lifanye wewe. Ukitaka maisha yako yasiwe tragedy, simamia wewe. Kaa mkao wa subject. Na ili ukae mkao wa subject, inatakiwa ustabilize usongo.
Usongo wa depression.
Usongo wenyewe, usongo wowote ule.
Ha?
Yeah.
Hata mmoja mpunje usiwepo.
Yani usongo inabidi ustabilize.
Okay.
Kuna usongo wa mawazo, kuna usongo wa fikra, kuna usongo wa mbalimbali, changamoto nyingi tunazokuja nao katika maisha, lakini zinakuwa summarized, usongo unakuwa summarized kwa mawazo. Stress management. Ndugu mtazamaji, ili uwe player katika maisha yako, ukae mkao wa kupokea signal za hekima, inabidi uanze kuangalia namna ya kuweka stress yako kuwa balanced. Usikill stress, stabilize stress.
Usikini but
Stress. Most of the time, we striving to gain momentum in life. But to gain momentum, we need to utilize our ability within the moment. Watu wengi hatujui siri hiyo. Ili ugain momentum, ili uanze kukata mbuga, inabidi utumie uwezo wako kwa wakati, sio kwa nyakati, bali kwa wakati. Mawazo ya mwenye hekima yazunguki, yanakuwa na wakati, anakuwa present. Mtu anayejiona ni yule ambaye amezingatia stress yake, anakaa kimya, inatulizwa. Ndugu mtazamaji, stress inaashiriwa kisarufi ni katika punctuation. Punctuation kisarufi ndio inaonyesha stress. Unapaza sauti, unashusha sauti. Ukiona koma, sauti inabidi ilie tofauti. Kama kuna kituo, sauti inalia tofauti. Kwani lugha haijatungwa na watu, lugha imewatunga watu. Ukielewa mtu anavyoongea, unaweza ukasoma tabia zake kwa jinsi anavyoongea tu. Mwenye jazba, mwenye hasira, mvumilivu, akiwa anaongea lugha inamshtaki, kwa sababu lugha sio siri. Lugha hajatunga yeye, lugha inaashiria ndani yuko katika hali gani. Kwa hiyo stress inaweza kasomeka pia kwa jinsi mtu anavyoongea. Leo hii ukienda kwenye majukwaa yetu ya kiwokovu, majukwaa yetu ya kidini, utasoma stress moja kwa moja kuanzia pale inapoongelewa na watu waliokaa. Koma ieleweki, accent hazieleweki, nukta hazieleweki, yani wote tunacharuka. Ni stress ya juu. Kimaliza unatulia kidogo, kisha baadaye unapoa, ni stress ya chini. Kwa sababu stress, yes, stress inaweza kawa juu, inaweza kawa chini, na ina control blood pressure.
kuna sasa juu na sasa chini. Okay.
Kwa mfano mtu ambaye yuko overly excited, stress without control, stress yake inainuka na blood pressure lazima iende. Anaanza kufanya matendo ya kikatili, matendo ya juu juu, ya kikalikali, ni stress. Na mtu ambaye amepooza sana, stress yake iko chini, blood pressure nayo inashuka. Stress sio mbaya, tunasisitiza stress inatakiwa ili ulazwe na kuamshwa.
Iwepo.
Kazi ya stress ni kucontrol sleep wake cycle, ili ulazwe vyema na kuamka vyema.
Stress kwa lazima iwepo.
Yes.
Lakini ikiwa balanced iko sawa, ikiwa chini sio sawa, ikizidi sio sawa.
Hiyo sio sawa
Watu wengi wana commit suicide nowadays, watu wanajiua ni kwa sababu ya stress kutokuwa na balance, inatengeneza hali ya trauma. Trauma ni wound, ni kidonda,
kwenye nafsi.
ni kidonda, yes. Sasa kidonda, neno trauma ni neno la Kiyunani, maana yake kidonda, wound. Sasa kidonda kile kisiposhughulikiwa vyema inatengeneza post traumatic stress disorder. Ina maana stress yako inakuwa na vurugu katika kiwewe. Kwa hiyo unaweweseka wakati wowote, unaweza ukachukua hatua bila kutarajia. Ila tuzingatie hapo ndugu, inabidi uweke stress, uzingatie vipengele vitatu nyeti ambapo stress inatembelea.
Juu, kawaida, chini.
No, kuna vipengele vitatu.
Okay.
Stress inakonda juu na inashuka chini, haiko sawa. Ikiwa kawaida balanced, iko sahihi, kwa sababu bila stress utalala, bila stress utaamka.
Kweli.
You see that? So kuna vipengele vitatu muhimu, major point ambazo zinaleta stress.
Stress. Twende nazo. Moja.
Number one, ambapo stress inapopitia katika maisha ya wanadamu leo ni sex. Mambo ya sex, ya kujamiiana, stress inatembelea pale. Number two, mambo ya kifedha, stress inatembelea pale.
Oh.
Number three, mambo ya watoto,
Stress ipo.
stress inatembelea pale. Tunaposema watoto tuna include na family and so on, lakini basically ni watoto. Ndoa ni mfumo mkuu wa mahusiano, na ndoa nyingi zinasambaratika kwa sababu ya mambo matatu hayo, lakini watu hawayatamki. Watu wakiwa mahakamani wanataja mambo mengine. Kuna mwanamke mume wake ana wake 7, lakini mume anampa hela ya kutosha, ndoa bado ipo. Hakuna sababu ya kuvunja ndoa, ni stress tu. Hakuna sababu ya kumfelisha mtu, ni stress tu. Na stress inanyamazishwa na kutulizwa kwa hekima pekee. Mwenye hekima ndio anaweza katuliza stress yake. Ainuki vibaya, ashuki vibaya. Akiinuka anajua nimeinuka. Stress ni wakati muinuko haujasababishwa na wewe. Ina maana wewe mtendaji hauhusiki.
Mtendaji anataka kuwa normal, lakini mwinuko ushafika juu.
Mwinuko umekupeleka, unashushwa, hauelewi maisha ya kwako mwenyewe.
Hiyo ni stress hiyo.
Yeah, ni sawa na gari haina brake, lakini wewe unakanyaga brake, gari inaenda tu. You see, mambo mengi maishani mwetu yanavurugika, tunakuwa na stress ambayo haina balance kwa sababu hekima hakuna. Macho yako ya pay attention kwa vigezo hivyo vitatu. Na ili ushughulikie vigezo hivyo vitatu ni kujiona, ili ujione vyema, uelewe hili hapa leo kwamba wewe si fedha, wewe si mtoto wako kikamilifu. Mtoto wako na mama yake au baba yake 50%. Whether you like it or not.
Okay.
Unajua kwamba wazazi wengi leo wanafeli kuishi maisha ya kwao kwa sababu ya watoto. Tunasema ni responsibility na tafsiri mbovu tulio nayo, tafsiri potofu kwamba ukiwa na watoto inabidi wajibu wako, inabidi ujitahidi kwa watoto na uwapambanie.
Wapambanie.
Ni kosa kubwa ndugu mtazamaji. Sisi tuna upendo wa dhati tena, lakini hatuko hapa kukupotosha kama dunia inavyopeleka watu. Hutakiwi kumpenda mtoto zaidi ya wewe unavyojipenda.
Ha?
Ni marufuku.
Usijipende kuliko usimpende mtu kuliko unavyojipenda wewe.
Ni kosa kubwa sana. Kwa sababu number one, ili umpende mtoto inabidi ujipende. Wewe ukifa mtoto anaitwa yatima, yeye akifa huna jina.
Wewe kifa cha yatima.
Wajibu wa mzazi kwa watoto ni kuwatengenezea legacy, kuwafanyia unachoweza kufanya, kwani responsibility ni uwezo wa kujibu. Uwezo wa kujibu, sio capability. Capability ni uwezo wa kufanya. Kuna wazazi wengi wana nia njema na watoto lakini hawana uweza huo wa kuwafanyia, lakini wana nia. Sasa leo dunia inawabana, inakubana kwamba wanangu waendi shule kweli, mimi nitaishia wapi? Taishia wapi? Kama una kipato alafu wapeleki watoto shule, jitahidi sasa hivi wapeleke.
Lakini kama huna uwezo wa kuwapeleka shule, usihangaike, piga nao story, waelekeze maisha yanakwendaje kwa version nyingine. Wakina Bakhresa ni mfano, wamefanikiwa kimaisha, hawana vyeti. Si kwamba unakataa kuwapeleka shule una pesa, we una pesa, usihangaike. Unachokihangaikia kitakuhangaisha. Ndugu zangu, hapa kwenye TV hatunaga muda siku zote.
Tuende dakika 5 tumalizie.
Asante sana, niliona mmeshapewa signal hapa. Ndugu mtazamaji, ili stress yako iwe stable, ukienda kazini uko sawa, ukiwa katika maisha uko sawa, uondokane na hali ya visingizio, kuona wachawi, mapepo. Wachawi wapo, lakini hawana nguvu zaidi ya Mungu. Mwanga upo, wewe unalalamikia giza, washa taa. Mungu akiwepo, shetani hayupo. Shetani akiwepo, Mungu hayupo. Kwa hiyo muhusishe Mungu kikamilifu kwa kujihusisha wewe kwanza, kwani wewe ni sura na mfano wake. Ndugu zangu, ajali inaweza kuwa mbaya mno, lakini wewe umetoka ukiwa mzima, kwa sababu Mungu anakujua wewe, sio gari. Kumbuka daima, ili stress ikae sawa, ni somo ndefu, lakini hatuwezi kuenda nayo considering muda. Ili uweke stress sawa, inabidi mtendaji arudi kwenye mkao wake ambaye ni wewe. Wewe kama mtendaji, rudi katika nafasi na mkao wako wa utendaji. Elewa kwamba matendo yote yanayotokea maishani mwangu ni mimi. Mazao yote yanayotokea ni mimi. Usisakizie mtu mwingine. Usipohusika, Mungu atashindwa kuhusika, kwani uhusika wake ni kupitia wewe. Mungu anahusika kupitia sisi ambao ni sura na mfano wake na wawakilishi wake. Ndoa yako haijakaa vizuri, angalia uhusika wako uko vipi katika ndoa hiyo. Unapata maripoti kutoka kwa watu wengine. Familia yako haijakaa sawa, angalia uhusika wako ukoje. Ili ujione vyema, kipengele hichi baki nacho kwa siku hii ya leo. Tambua ujinga wako. Kubali ujinga wako. Kubali kwamba siwezi. Hichi hapa siwezi, pale nilikosea. Ndio maana mwenye hekima jaribio lake ni moja, unampima akikosolewa anajitetea au la. Mwenye hekima anakubali kosa, kwani ni sekta yake ya kujifunza. Ni sawa na ardhi inavyopokea mbolea kwa raha, kwani pamoja na muonekano wake chafu ni mbolea kwake. Wewe unatupa kama jalala, yeye anafurahia kwamba ni mbolea kwangu. Mwenye hekima ni yule ambaye anakubali ujinga wake. Ndugu zangu, generation yetu ni kizazi kilichoendelea zaidi ya vizazi vyote, lakini ni kizazi chenye dhiki zaidi ya vizazi vyote kimaisha. Stress iko higher than ever. Utakuta watu wako so depressed, watu hawaelewi taswira ya maisha, hakuna context, hakuna kisa. Sisi tunajihesabu tuko perfect people, hatukosolewi. Lini ulikubali kabisa kwamba hapa mimi ndio nilikosea? Mara ngapi ukikosolewa unataka utengeneze tetesi? Mwenye hekima amekuwa established, hawezi akapinduliwa. Wakati wote anajua nipo na ataendelea kuwepo. Makosa ni bolea kwangu, najifunza. Kubali makosa yako. Unapokosolewa kubali, ndipo hapo unapoanza kujiona ipasavyo. Tuwapenda daima. Bwana Mungu abariki Tanzania. Mungu abariki Clouds Media Family. Mungu abariki Chomoza. Mungu akubariki ndugu mtazamaji wetu mpendwa. We love you dearly and always may God bless and keep you safe. Thanks for your time.
Ukishauriwa, ukikosolewa, yapokee. Najiulize, mimi nimechangia ujinga huu kwa kiasi gani? Itaonyesha namna gani ulivyokuwa na hekima. Kubali ujinga wako, upokee ujinga wako, kwa sababu katika hapo ndipo kwenye kujifunza. Hili nimeondoka nalo. Usihangaike kwa ajili ya ndoa yako, usihangaike kwa ajili ya watoto wako, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa hujaanza kuishi, kwa sababu una mahangaiko. Rudi kwenye taswira yako, ukaakisi maisha yako, alafu utaona mabadiliko chanya katika maisha yako. Salute, good morning, Chomoza Clouds TV.